Hii ni NiaMedia ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika na duniani kote. Moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa kutoka huko jijini Arusha ambayo inasema kwamba madereva wa jiji la Arusha wagoma kuendesha magari kwa kulalamikia ongezeko la bei ya mafuta. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kwa nasi. Habari kamili inasema kwamba katika kile kinachoelezewa kuhusu kupanda bei ya mafuta, madereva wa daladala katika mkoa wa Arusha wamegoma kuendesha magari yao kwa madai ya kupanda kwa gharama za uendeshaji ikiwemo ongezeko la mafuta, huku bei ya nauli ikiwa ni ile ile. Mmoja wa madereva hao alinukuliwa akisema kwamba, hapa namnukuu, "Tumegoma kwa sababu mafuta yamepanda bei sana na nauli ziko chini, zimetumika ndani ya miaka 15, nauli ni ile ile na matajiri wanalalamika." Mmoja wa wadau wa usafiri wa mkoa huo wa Arusha alisema. Kwa upande wake, meneja wa LATRA mkoa wa Arusha ndugu Amani Mwakarebela amesema utaratibu wa kisheria ni lazima siku 14 zipite na nauli zilizotangazwa zibandikwe kwenye magari. Hivyo kwa sasa madereva hawaruhusiwi kupandisha nauli. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.